Sana.
Video zake mbili, video ya kwanza ambayo inaitwa Maria, nyingine inaitwa Amini. Of course ni bonge moja la video tumeona amepremia hapa akiwa na marafiki kibao. Nimemwona Country Boy, nimemwona Lord Eyes, nimemwona producer Hunter yuko hapa. Alikuwa anasema wewe ndo msanii wa pili kumwamini baada ya Harmonize. Sasa tunasubiri tuone kitaa kijibu kuhusiana na hilo, lakini pia kwa sababu uko hapo wewe wa kwanza pia kuzungumza, hongera sana kwa kazi nzuri ambazo umezipeleka kwenye jamii.
Asante sana, nashukuru sana.
Dira yako ilikuwa ni nini wakati unaingia location, wakati unaingia studio kuproduce ngoma, lakini pia kwenda kurekodi hizi video?
Dira yangu ni kuhakikisha tunaongeza nguvu kwenye industry ya music, kuhakikisha tunaenda mbele wote kwa pamoja. Yeah.
Wakati nasikiliza video ya Maria, kuna sikio lilikuwa linaniambia mbona kama Roma fulani hivi anasikika kwenye hizi melody za huyu Raptaya.
Yep.
Wewe unasemaje huko?
Raptaya ni rap taili, so taili linazunguka, so hata style yangu inazunguka. Kwa hiyo yani utafananisha na kila style, lakini ndo utaikuta Raptaya ndo iko hapo. Utafananisha na huyu na huyu na yule na yule, lakini mwisho wa siku ndo utapata style halisi ya Raptaya.
Tumalizie na mashabiki ambao wakisikiliza hii video na hii ngoma watasema moja kwa moja huyu jamaa sasa anaanza kupita na flow za Roma.
Yep. Ngoja tuwape muda wasikilize mziki, kwa sababu hata kabla ya hizi video kutoa hizi ndo niko real kwenye hip hop sasa. Kabla ya hapo nilikuwa natoa pia video, nimetoa hip hop kadhaa kidogo, lakini nikatoa kwa mfano Tawile Africa, ni video fulani, nyimbo fulani za Kiafrika zaidi. Lakini sasa hivi sasa nataka kubase, kuipa nguvu hip hop pia, kuhakikisha inaenda mbele zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa sifanani na mtu yoyote, ila ni mziki wangu.
Sawa.
Yeah.
Taa 2024 ili Baraka Masikosei itakuwa kama sio la tano hivi, uliachia ile na msanii ambao umemshirikisha kutoka Jamaica huko, tumeona ulitoa Tawile tena, kuna haya mawili ambao umeachia leo.
Yeah. Yeah.
Pengine 2024 ndio umeamua kabisa huu muziki wa hip hop kuna namna yake inabidi bendera ipepee.
Yeah, bendera itapepea kweli, ndo tunaufunga mwaka 2024. Nimeamua ni ufunge na hip hop tu, kwa hiyo zitatoka hip hop mpaka mwaka unapinduka. Na mwaka ukipinduka 2025 sasa naanza korabo. Watu hawajanizoea kwenye korabo, natoa mwenyewe tu. Lakini mwaka 2025 wote itakuwa ni korabo na itakuwa back to back kama kawaida yangu. Kwa mwezi ni nyimbo mbili, kwa hiyo kwa mwaka ni nyimbo ngapi hizo? 24?
Nne hizi.
Producer unasemaje, tunaziachia hizo eh? Yeah, kwa hiyo tutaachia. Mpaka sasa tuna stock ya nyimbo 60. Kwa hata mkituambia kila siku 10 tutoe nyimbo tunaweza, lakini inabidi tuipe time kidogo. Nafikiri wata enjoy. Ni mziki mzuri unakuja na watu wakae tayari. Hii ni Raptaya new music, yani tegemeeni vitu vizuri.
Sasa upo na Hunter hapa, producer Hunter, na kwa tunavyomfahamu na kumzoea Hunter ameproduce sana vitu vya Harmonize, Konde Gang kule, na ametuambia kwamba wewe ndo msanii wa pili kumwamini baada ya Harmonize.
Yes.
Sijajua bondeni ulianzia wapi, tuanzie kwa tuje kwa Hunter mwenyewe atueleze.
Bondi
Kibondi
yeah. Bondi yetu imeanza muda kidogo. Nafikiri tumeanza production ilikuwa 2019. Haikuwa serious hivyo kwa sababu ya mipango mingine, lakini 2020, 21, 22, 21 ndo tumeanza kurekodi. Unajua sisi tulianza kurekodi kabla ya kutoa. So tumeanza kutoa nyimbo wakati tayari tuna nyimbo 40. So chochote kitakachotokea sisi tuko vizuri sana. Sisi tuna uwezo wa kufanya show masaa 7 mpaka 8 non-stop kwa nyimbo zetu wenyewe bila kuingiza nyimbo ya mtu yoyote. So tuko vizuri, tuna nyimbo nyingi za kutosha. Anta ameniamini na mimi nimemwamini, na chemistry yetu nadhani iko vizuri sana, nyimbo zinajieleza. Kwa hiyo nachoona hapa ni kwamba watu watulie, tunaupeleka mziki unakotakiwa kwenda. Hiyo ni for real. Yep.
hata sema kitu bwana, umetuambia huyo ndo msanii wa pili kumwamini.
Hola. Raptaya is my brother. Tunaishi as brothers na pia kama family ambayo tumetoka sehemu chini mpaka sehemu unavyoona tumefika sehemu fulani, sio? So Raptaya kuna real talent na pia analetea kitu ambacho kipya tofauti na ninavyovisikia kwa wasanii wengine ambao nakutana nao tofauti tofauti. Umeelewa sijui? Kwa Raptaya na kitu tofauti na ni kipya na kila siku ananishawishi mimi ku create vitu tofauti pia. Kwa hiyo hata mimi pia muziki naofanya kwa Raptaya sio kwa akili yangu pia, sometimes tuna share kutokana na idea zake anakuwa nazo. Umeelewa sijui? Inakuja na chemistry, nataka Ushirikiano, kushauriana, mambo kama hayo. Umeelewa si? Kwa Raptire ako na real talent kwanza. Yeah man.
Sema hapo kwenye Real Talent hapo na kusema yeye ndo unamwamini kwamba hii nchi ukiachana na Harmonize, Raptaya ndo msanii wa pili.
Yeah. No, sijamaanisha kwamba yeye ndio noma kabisa, lakini wewe nasema real talent sababu analeta kitu kipya kila siku. Msanii anatakiwa awe creative. Umeelewa si? Kwa hiyo Raptire anaimba na rap na pia hata idea zake anakuwa anazungumzia katika mziki. Kama tuseme ni anafanya inspiration, anafanya maisha, anafanya mahusiano, yani anafanya vitu ambavyo viko tofauti na wasanii wengine wanaofanya. Afate mkumbo bana, si tufanye hivi, tuzungumzie mambo ya bata bata ovyo ovyo, hapana. Yeah man.
Sema sasa hivi tumemiss kusikia ile Hunter kwa nyimbo za Harmonize ni muda mrefu pia, sijajua kuna kitu gani ya Hunter.
Na Hunter ipo. Hunter ipo natoka zamani Hunter ilikuwepo. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye tumekutana naye katika hizi movement za music kama unavyojua. Kwa hiyo Hunter anaeleza harakati kama kawaida. Hata kama usinisikie Bongo, lakini ukivuka Bongo, nje ya Bongo unanisikia. Bado anaeleza harakati kama kawaida. Yeah man.
Ila mko sawa lakini.
His brothers.
Kabisa.
Yeah, big time.
Mara mwisho mawasiliano labda ilikuwa lini?
Tunaonana kabla sijasafiri kwenda Uganda kwenye tuzo za Legend in Gold, nikutana naye na nilivyorudi kwenye show ya Omario nikutana naye. Ni brothers. Yeah man.
Hapo hapo kwenye safari ya Uganda umefanya kazi na Jose Chameleone.
Yeah.
Nadhani pia ni nafasi kubwa sana ya tasnia yetu kwenda international zaidi. Kupitia nafasi hiyo, labda sasa unafanya kitu gani kuhakikisha labda Raptaya naye sasa mbali na Morogoro hapa Mbeya kwetu Bongo anafika pia huko Kampala na wapi?
Mimi na kitu kimoja nilivyojitengenezea mimi binafsi, nimejitengenezea kwa ajili ya Watanzania wote. Nimetengenezea mazingira kwa ajili ya kwa Tanzania na wasanii wa Tanzania na mwenye kipaji mtu kutoka Tanzania, huenda nikawa msaada wa kupitia wasanii, yani collaborate na wasanii wa nje pia. Kwa Raptaya ni easy kufanya kazi na msanii yoyote cause kina Davido, kina Wizkid, kina nani, ni rahisi kwa connect kwa sababu mimi ni watu ambao nakuwa na share nao katika idea tofauti tofauti. Umeelewa sijui? Kwa Raptaya tegemeeni collab Raptaya na Chameleone au Raptaya na anybody, so anytime inaweza sikatokea. Yeah man.
Kuna mipango unaifanya kumkutanisha Raptaya na Harmonize?
Bado lakini Raptaya mimi nilipanga kukutanisha na wasanii wa nje kidogo na Tanzania kwa sababu ya kumkuza pia ni katika career yake ya music. Umeelewa sijui? Yeah man.
Raptaya sema kitu kwenye hilo kwa.
Yeah, me no comment. Hasa ambazo tunazifanya Hunter anazijua, lakini tunachoongea tu tegemeeni mziki mzuri kutoka nje ya nchi pia. Sababu tayari tumeshaanza, nafikiri kama wengi waliobahatika kuiona nyimbo ya Afrika tumefanya na dada kutoka Marekani. So tayari ile ni international tosha.
Na Africa Remix ipo Chameleone, sio?
Na Africa Remix pia Chameleone yupo. So tukae tu tayari kwa kila kitu kizuri. Nafikiri vitu vizuri vitakuja, ila nilichosema kuanzia 2025 ni collabo 2 na ni collabo nzito. Yaani wasanii wote wazito Tanzania wapo humo. Kwa hiyo tutaanzia hapo. 2025 itakuwa mapinduzi mazuri, tutaweka nguvu kwenye mziki, tuhakikishe wote kwa pamoja tunaenda mbele. Yeah.
Bwana, nimemwona Country Boy, yuko wapi Country Boy?
Yes. Country Boy yupo, nafikiri mtamuona yupo hapa. Mtakutana naye na tumefanya nyimbo tatu mimi na Country. Yaani vipi love iko kubwa kiasi hicho na wananiamini kiasi hicho. Mimi nina collabo nyingi, nimefanya na Country, nimefanya na Conboi, nimefanya na Lodize, nimefanya na Ibra Da Hustler, nimefanya na Mchomvu, nimefanya na AY, Fid Q, Linex, Dully Sykes, Belle 9, yani Jinako. Nina wasanii wengi sana kwenye album yangu au album zangu, sababu nina nyimbo 65 mpaka sasa. Management yangu ndo inapanga album gani na wasanii gani, album ipi na wasanii ipi na EP ipi na nini. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vizuri vinakuja, tuaminini, tutaupeleka mziki unakotakiwa. Niko hapa kuongeza nguvu na sio kushindana. So naongeza nguvu kwenye kila aina ya mziki. Ukiangalia Afrika Tawile ni mziki fulani ambao unajitafuta kwenye mpango mwingine, lakini kwa sasa pia nimetaka kuongeza nguvu kwenye hip hop kwa sababu pia tunahitaji nguvu kule iongezeke, kwa sababu ndo real music kabisa ambao ndo tumetoka nayo mbali. Yeah, so ndo maana unaona wapo hapa, yupo Country, yupo Lord Eyez, yupo Mchomvu na wengine wengi, na kuna wengine pia Wameniambia tu hawezi kuhudhuria kwa sababu wana udhuru nyingine, lakini kwenye next project pia watakuwepo, ila tutawaonyesha hizo vitu kwenye music inavyotoka, ndo mtajua vipi nashirikiana na wanamuziki wengi zaidi. Lakini goals yetu ni kwenda mbele zaidi na kuhakikisha hip hop inaenda kule na
Nilisikia kama sauti ya Mchomvu. Mwite Mchomvu, yuko wapi?
Mchowise
Mwite Mchomvu bwana.
One more time.
yuko huku
Kaitikia
kaitikia hapo, yeah. So wana wote wapo pale, ni kama hivyo.
Adam.
So nafikiri mtapata time pia ya kuongea nao na nini, so kila kitu kiko vizuri. Naamini 2025 tuna kasi kubwa sana, sababu wote tunaingia huko kwa miguu miwili na sio mmoja, kwa watu wajipange.
Kwa hiyo tunategemea TMA Awards, labda tuzo za Tanzania za music 2025, Raptane kwenye kinyang'anyiro cha hip hop au video bora.
Kabisa hiyo ni kabisa, yani sijui itakuwaje, lakini ni kabisa, kwa sababu mchaka mchaka naondoka nao mwakani tutarajia hayo mambo.
Tuongezee kitu.
Kabisa wasanii wa hip hop.
Wasanii wa hip hop mjipange, kwa sababu nimekuja niongeze nguvu. So kwa pamoja wote hebu tuondoke, na msisahau mimi ni mwanamuziki ambaye naweza kufanya jambo lolote. Na mimi ndo rapper ambaye naweza kujiimbia chorus zangu mwenyewe, ziwe za kuimba ziwe za hip hop, nazifanya mwenyewe, sihitaji collab ya msanii. Lakini pia nimefanya collab na wasanii wengi kwa sababu ya heshima ya alama ambazo wao wameziweka. Haimaanishi siwezi kufanya kile kitu, lakini naheshimu wameweka alama fulani kubwa sana kabla mimi sikuwepo. Naziheshimu hizo harakati, na ndio maana wengi sana nimefanya nao hizo collab. Na ukiangalia mimi collab nilizofanya nyingi ni ma legendaries, yani wale watu ambao kweli wameacha alama. Ni hivyo vitu mimi nimefanya, na tunakoelekea nitafanya na watu wengi zaidi, nitasaidia watu wengi zaidi, na tutasaidiana na watu wengi zaidi, ila goals ni kufikisha mziki mbele zaidi. Haiwezekani kwamba kila muda superstars au wale watu ambao wana hit song wanakuwa ni wale wale, kwamba hakuna watu wengine, kitu ambacho sio kweli. Najua ni njia tu watu wanazikosea. So tuko hapa kuhakikisha hizo njia tutaziweka vizuri. Nina program nyingi ambazo nitakuja kuziwakilisha baadaye, ambao moja wapo itakuwa vita vya Mike mtaani, mitaa yote ya Tanzania. Naomba mjiandae, nakuja na hilo concert noma sana. Ni vita vya Mike mtaani, litavumbua. Hiyo ni zaidi ya yani nini zinaitwa hizi?
Festivals.
Hizi searching zinaitwa.
Bash. Call it bash.
Nafikiri watu wanakumbuka sana Street Bash. So mimi narudi na Street Bash ambayo itaitwa Vita vya Mike Mtaani. Kila mtaa tutamtoa star, tutamrekodia, tutamfanyia videos na ataondoka. Kila mtaa wa Tanzania. So mitaa jiandaeni, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa tunaenda kuijaza Leaders finali na kila mtu atashuhudia nani bingwa wake. Hiyo ndo hip hop na hiyo ndo goals yetu, hiyo ndo vita. Nasema ni vita. Mjiandae.
Sawa bwana.
Yeah.
Nafikiri imeisha.
Tumemaliza.